Lakini imeongezeka mpaka ikafika kwenye asilimia 79. Tunakuja kwenye shule ya Lushoto nayo hivyo hivyo, tunaona kama tunavyoona kwenye diagram hapo. Na katika mahudhurio pia tunaona katika shule ya Bombo ilikuwa asilimia 91 kwenye mahudhurio, lakini kwa sasa baada ya mradi kuwa introduced imeongezeka mpaka kwenye asilimia 95. Then tunakuja kwenye Lushoto inaonekana hivyo hivyo asilimia 88 na imesogea mpaka asilimia 96. Tunakuja katika kwenye ufaulu shule ya Bombo pamoja na Lushoto katika ufaulu hapa kwa nyuma ilikuwa na asilimia 99, lakini imeongezeka baada ya kuwa introduced kwa mradi imepush mpaka imefika asilimia 95. Then tunakuja kwenye shule ya Lushoto ambayo ni asilimia 94 kwa wakati huu ambapo mradi ulikuwa haujawa introduced, umefika mpaka kwenye asilimia 97. Mafanikio baada ya mradi. Kupitia mradi huu wa Swashi kumekuwa na mafanikio yafuatayo kwenye halmashauri yetu kama ifuatavyo. Kumekuwa na ongezeko la ufaulu kwa shule kama tulivyoona nyuma. Kumekuwa na wanafunzi kupenda kuhudhuria zaidi shuleni na kupungua kwa utoro mashuleni.
Ndiyo.
Kumekuwa na ongezeko la usafi wa wanafunzi kwa kutumia miundombinu ya maji yaliyokuwepo baada ya mradi wa maji.
Kwa hiyo niachie 5,000 yangu.
Sorry. Mradi pia
Ngoja nije.
umekuwa ni moja ya chachu ya maendeleo chanya kwenye vijiji, kata, tarafa na hata kwenye halmashauri yetu ya Lushoto. Tunakuja kwenye changamoto ambazo tumezipata, kwa sababu huwezi kufanya kitu bila kupata changamoto. Lazima tuangalie both side, negative and positive side. Uchache wa muda wa ujenzi katika kipindi cha miezi 3 pia inakuwa ina mlimit mtu kiasi kwamba anakuwa anaenda kwa haraka, sometimes anaweza akakosea mahali. Sorry. Pamoja na shule na idara kutoa elimu kwa wanafunzi wa miundombinu ya maji, wanafunzi wachache wanaoharibu miundombinu ya maji, vyoo na maji kwa kujua au kutokujua. Ile ni kwamba mwingine anajaribu tu kugusa na nani, mwisho wa siku anakuta anaharibu, wanavuruga. Mgao wa maji hasa kwa kipindi hiki ni changamoto kwa shule na wanafunzi unaosababishwa na ukame, hasa kwa kipindi hiki cha ambacho kunakuwa hamna mvua sana. Sometimes kunakuwa na mgao, ndio maji yanakuwa mengi kwenye matenki, lakini watoto nao, wingi wa watoto nao unakuwa ni mwingi, kwa hiyo inakuwa inaleta tatizo sometimes. Jiografia ya eneo la Lushoto inachangia ugumu katika ujenzi wa miradi. Unakuta shule zingine ziko kwenye milima. Sasa wakati wa kutengeneza ili kuandaa kiwanja labda kwa ajili ya kujenga vyoo inachukua tena gharama inaongezeka. Kwa hiyo na jiografia pia inakuwa inachangia. Jiografia nyingine ni kwamba inawezekana shule zingine ziko mbali huko interior. Kwa hiyo kusafirisha nani zile materials kutoka kwa wagavi kupeleka kwenye eneo la ujenzi inakuwa ngumu pia. Hasa sometimes inakuwa kwa kipindi pia cha mvua, barabara zinakuwa zinaharibika, zinasumbua kusafirisha zile material kupeleka kwenye eneo la kujenga ujenzi huo. Umbali kutoka shule hadi sehemu kufikia vifaa. Okay, nimeshamaliza hitimisho, twende. Pamoja na changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji wa miradi huu, halmashauri inaendelea kupambana ili angalau tuzidi kupata wafadhili kama hawa wa mradi wa Swashi ili kupunguza changamoto ya uhaba wa vyoo mashuleni na miundombinu ya maji inayoikabili halmashauri yetu. Uongozi wa halmashauri unatambua mchango mkubwa wa miradi huu na kutoa shukrani za dhati kwa wafadhili kutuletea mradi huu ambao umekuwa ni tija kwa shule, wanafunzi, jamii ya Lushoto kwa ujumla. Asanteni.
Shule ya msingi Bombo ilianzishwa mwaka 1970. Shule ina jumla ya wanafunzi 471, wavulana wakiwa 240 na wasichana wakiwa 231. Shule hii inatoa elimu ya awali darasa la kwanza mpaka la saba. Shule ina idadi ya walimu 13, walimu wa kike wakiwa 8 na walimu wa kiume 5. Hali ya mradi. Ndugu wageni, shule ya msingi Bombo ilifanikiwa kupata mradi wa Swash, yani School Wash, mradi uliojenga vyoo vya matundu 17. Ufadhili ulibadilisha hali duni ya vyoo vya shule. Wafadhili hawa waliingiza fedha katika akaunti ya shule kiasi cha shilingi milioni 42,564,815.02. Kupitia fedha hizi milioni shilingi 42,564,815 tuliowekewa na wafadhili wa Swashi ziliingia katika utekelezaji wa ujenzi wa vyoo vya matundu 17.
Kiasi hiki kilitolewa tarehe 23 mwezi wa 9 2023 na kukiri mapokezi hayo tarehe hiyo ya 23 tarehe 23 mwezi wa 9 2023. Hali ya utekelezaji. Kupitia shilingi milioni 42,564,815 tuliweza kujenga matundu 17 kwa mchanganuo ufuatao: matundu 5 ya choo cha wasichana, matundu 5 ya choo cha wavulana, urino kwa ajili ya wavulana, matundu 2 ya vyoo vya walimu, matundu 3 ya vyoo vya walemavu, tundu moja la chumba maalum cha wasichana kwa ajili ya kubadilishia, sehemu ya kunawia, sehemu za kunawia mikono ziko 3, tenki za maji ziko 3. Miundombinu ya maji safi na maji taka. Hapa kwenye miundombinu ya maji safi na maji taka tulipata maji kutoka idara ya maji, lakini hayakutosheleza. Tukaendelea kusuasua kwa kuendelea kufuatilia maji, lakini wenyeji wakabuni chanzo ambacho walikifuatilia kikawezesha maji kufika. Mpaka sasa hivi maji yanaendelea kutoka, lakini bado ni kwa kusuasua, ingawa ile miundombinu bado tunaendelea kuikamilisha. Ya mradi na nzuri na wanafunzi wanatumia. Muda tuliopewa utekelezaji wa mradi huu ulikuwa ni siku 90, lakini tulifanikiwa kukamilisha. Jamii iliweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa kwa kushirikiana kwa kuchimba mashimo ya vyoo pamoja na kuleta mawe ambayo yalitumika kutengeneza vyoo. Manufaa ya mradi wa hiki choo cha Swash. Tumepata ongezeko la matundu ya vyoo na kupunguza msongamano wa wanafunzi kutumia vyoo vichache. Lakini shule imepata ubora wa kisasa vyoo bora vya kisasa vyenye sakafu inayosafishika. Lakini tumeongeza uthamani wa shule. Wanafunzi wanafurahia kutumia vyoo, kukiwemo na ongezeko la wanafunzi kuhamia. Wanafunzi wanahamia kwa idadi kubwa, lakini pia uandikishaji kwa sasa hivi tunaona pia umeongezeka. Wanafunzi wa kike wamefurahia uwepo wa chumba maalum kwa sababu wanakuwepo masomoni muda wote wakiwa katika nyakati zao za hedhi. Lakini tumepata maji, tulikuwa tuna shida ya maji, ingawa tuna changamoto hiyo ya maji kama nilivyoeleza awali, lakini bado tunaona kuna nafuu kubwa, maana sasa watoto hawahangaiki kwenda kutafuta maji mitaani. Lakini vile vile kutokana na mradi huu wa Swash tuliweza kutengenezewa barabara. Serikali ililiangalia hii kama mlivyoangalia, barabara ya kushuka haikuwa katika hali ile. Serikali iliweza kutusaidia kutengeneza miundombinu ya barabara mpaka kufika hapa, lakini kwa kupitia mradi huu wa Swash. Changamoto, bado shule ina uchakavu wa madarasa kama tunavyoyaona. Shule ya msingi Bombo inahitaji ukarabati sana wa madarasa na ujenzi wa madarasa mapya. Lakini bado tumekuwa na changamoto ya uharibifu wa miundo ambayo tumeitengeneza kama tunavyoona hapa sasa hivi. Tulikuwa tunahangaika, tumetoka porini huko, watoto wameshaiba viungo vingine, wamekata mabomba. Walimu nilivyofika hapa imebidi kwenda kufuatilia maji tena yaanze kufika kwenye system zetu. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto, kama si wanafunzi basi wenyeji nao wanakata yale mabomba kwa ajili ya kumwagilia mashamba yao. Shukrani. Shukrani zetu za dhati zimwelekee mama yetu kipenzi Dr. wetu Rais Samia Suluhu Hassan wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali wafadhili kuingia nchini mwetu na kutupatia misaada hii. Lakini pia shukrani nyingine ziwaendee mradi wa Swash kwa kukubali kutoa fedha zao kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya matundu 17 ambapo walitoa hicho kiasi cha shilingi milioni 42,564,815.
Napenda kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea mradi wa vyoo ili tuweze kukidhi haja zetu. Na pia kabla ya kujengewa huu mradi wa vyoo tulikuwa tunapata tabu sana, na kabla ya kujengewa mradi wa maji tulikuwa tunapata tabu sana. Tunaenda mabondeni huko tunapata tabu ya kuchota maji, vitu vizito, mpaka tukifika huku shule na kuwa ni mambo ni magumu. Ila kwa sasa hivi tunapenda kumshukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Shule ilikuwa inapata tabu sana sababu tulikuwa tunakosa maji, tulikuwa tunaenda mabondeni mbali.
Sisi hatuna cha kumshukuru, tunamshukuru sana na tunaiomba serikali kutujengea madarasa kwa sababu shule yetu ina madarasa machakavu.